Wa min asbabi ilaji khawfi alfaqr, na miongoni mwa sababu zinazopelekea kutibu ufukara na umasikini, aswadaqatu wal infaq, ni ile sadaka na kusaidia watu. Watu jambo hili wallahi, shekhe, wanalichukia sana, jambo la kusaidiana kama wanadamu, jambo la kusaidiana kama waumini, kama Waislamu. Baadhi ya watu wanalichukia hili jambo. Kwa nini wanalichukia? Wanalichukia kwa sababu anapotoa anaona atakuwa fukara, atakuwa masikini. Kama mfano una 10,000 mfukoni, akaja mtu, Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Wallahi ndugu yangu, nikikwambia tangu jana usiku wanangu hawajapata chochote, nimekuja kama ndugu yangu Muislamu nisaidie, angalau wanangu wakapate chochote, watoto wangu wakafurahi. Sasa mtu anaona anapotia mkono mfukoni akatoa 1,000, 2,000 akampa yule ambaye aliyelilia shida mahala pale, anahisi atakuwa fukara na masikini. Wallahi nawaambieni, hizi ni akili za kijinga, ni akili ambazo hazina maana kabisa. Kwa sababu gani? Unapokuwa na sifa ya kutoa, Allah jalla fi ula ndipo anapokuletea mali nyingi kuliko kufanya ubakhili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume anasema nini? Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lam yamna qaumun zakata amwalihim, hawatozuia watu kutoa mali zao, hawatozuia watu kutoa mali zao. Maana yake wakaamua kuwa mabakhili, wakaamua hawataki kuwasaidia wenzao. Illa muniu lqatra min assamaa, isipokuwa watanyimwa hata tone la maji ya mvua kutoka mbinguni. Maana yake Allah atawapa ufukara, Allah atawaletea ukame kwa kuto kusaidiana watu kama hao. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau kama si hawa wanyama Allah asingeleta mvua. Subhanallah, kama si hawa wanyama hawa Allah asingeleta mvua. Lau kama watu wataendelea kufanya ubakhili, watu wataendelea kufanya choyo na mali waliopewa na Allah, Allah engewanyima hata tone la maji ya mvua kutoka mbinguni, kwa sababu mazao yote, mimea yote inategemea nini? Maji. Allah ingenyima hata tone la maji ya mvua, lakini kwa sababu kuna viumbe vyake ambao ni wanyama, ndiyo Allah analeta ile mvua kwa kuwahurumia wale wanyama, kisha sisi ndo tunapata riziki ambao ni mabakhili, ambao ni wachoyo na mali zetu. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 4019. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7978. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, falyalam, kila mmoja anatakiwa kujua, man yamnau zakata malihi, yule ambaye atakataa kutoa zaka ya mali yake, khaufan min alfaqri, anahofia akitoa ile zaka atakuwa fukara na masikini. Anna dhalika alman'a, lile jambo la kuzuia asitoe zaka, huwa sababun lilfaqri, ndiyo sababu ya kumfanya yeye awe fukara na masikini. La sababun lilghina, wala siyo sababu ya kumfanya yeye awe tajiri. Walladhi yabkhalu, na yule ambaye mwenye kufanya ubakhili na uchoyo na mali, wala yatasaddaqu, wala asitoe sadaka kwa yoyote, makhafata alfaqri, ikawa anaogopea ufukara na umasikini. Innama yahrimu nafsahu, hakika anajinyima mwenyewe nafsi yake. Wa yuarridhuha liladhabi fi daraini, na yeye anajisababishia adhabu duniani na kesho akhera. Ukiwa una sifa ya ufukara, tuelewana vizuri Sheikh, alafu yule ambaye Allah aliyempa akawa choyo, akawa hataki kusaidia wenzake, akiogopea akitoa atakuwa fukara kama wewe. Wallahi, kuzuia kwako kutokutoa hakusababishi wewe uwe tajiri, bali kunasababisha wewe uwe fukara, uwe masikini kama uliyemnyima uwe fukara.